Safi safi.
Familia iko poa.
Familia iko poa.
Bwana, nianzie hapa. Ratiba ya ligi kuu Tanzania bara kwa msimu ujao, ndugu yangu wewe umeiona?
Nimeiona.
Unaizungumziaje? Young Africans wanatumia uwanja wa Benjamin William Mkapa, Simba Sports Club wameendelea kutumia uwanja wao wa KMC kama uwanja wao wa nyumbani.
Mi hapo naiangalia kwa engo moja tu. Wa viongozi wameshindwa kutathmini wa mashabiki wao. Kwa engo hii basi. Sio maswala Yanga atakuwa mwenyeji wa uwanja wa Mkapa. Hiyo sio shida yetu. Hata kae nao mwaka mzima, hiyo sio shida yetu. Kwa sababu tushatumia ule uwanja ule kabla ya kutengenezwa. Wote tunatumia uwanja ule. Yanga anacheza, sisi tunacheza. Lakini tukawa tunapoteza ubingwa vile vile. Na mechi ya kimataifa tunafanya vizuri, wote tunatumia uwanja ule. Sasa hoja yangu ni kwamba pale kiingilio ni 5,000. Affordable kwa watu wengi wa hali ya chini. Unajua unaenda kuangalia Simba Sports sio watoto wa Manji wala Bakhresa wala nani, ni sisi wala miogo. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo sisi wala miogo, yani watu wa hali ya chini. Kwa hiyo KMC kiingilio 10,000. Na hapa kipanda hadi KMC ni nauli 2,000 na katika kwenda na kurudi. Lakini hapa mtu anapasua tu anakanyaga.
Akinuna ndo akasirika.
Hapa nauli yani nauli 200 tukaranga zako basi nauli hasira. Unafika kwa Mkapa. Hapa hadi ufike KMC 2,000. Haujanunua maji, haujanunua chochote, hiyo kavu kavu.
Anajua.
Utoe 10,000 ya kiingilio, 12,000. Hiyo bajeti ya kodi ya meza ushaacha, watoto wamekula. Wanakuombea dua, baba asante, kesho upate kingine kuliko hichi. Sasa viongozi hawajaliangalia hilo, wanapeleka mechi kwa KMC. Hawa wenzetu wanawapa advantage mashabiki wao, lazima watakuwa wengi, lazima watatuathiri sisi. Sio kila mtu ataweza kuangalia mechi KMC 10,000 10,000. Mtu ataangalia tu mechi zake 2 3, au akipata udhamini ndo ataenda. Kwa engo hiyo bado aliangalia hilo swala. Mimi sifikiri kwamba eti Yanga mwenyeji wa Mkapa uwanja atauchezea. Yanga kwenye kuchezea uwanja hajaanza leo wala kesho, na uwezo kumkwepa Yanga kwenye mashindano haya.
Yanga kwenye uwanja
Kuchezea uwanja hajaanza leo wala kesho. Na Simba wenyewe wote wanajuana, baba mmoja mama mmoja. Yaani kama nzi, ukijua mbele anajua nyuma. Ukiona 6 yeye anageuza na kuwa 9. Namna gani unaingia kwenye mapambano ukiwa ushamjua adui yako? Sijui umeelewa vizuri. Hoja yangu mimi sio kwamba Yanga atatumia ule uwanja muda mrefu. Hoja yangu mimi, Yanga wamepata kitonga mserereko. Watu wanaotoka Kinondoni sio wengi wanaokuja kuangalia mpira. Watu wa huku Temeke ndio watu wa mpira. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo unapomtoa mtu Temeke aifuate timu KMC Mwenge,
kuna umbali.
alafu mtu huyo huyo atoke labda akapiga dili lake la zege, kapiga debe, kafanyaje, aangalie nikaache shilingi 12 KMC, watoto bado hawajapata hela ya shule, hawajakula kesho, atakaa kwenye Azam TV tuangalie. Yaani kwenye marketing wamefeli. Kwenye swala la marketing wamefeli. Mshauri wao mbovu. Huwezi ukamkwepa Yanga kwa namna yoyote. Anapotia mguu, wewe unatakiwa uweke mguu pale pale. Yes, alitoka Chamazi akatufuata. Kwa nini wewe unamkwepa kumfuata Taifa? Au kwamba labda utuambie serikali au labda utuambie kwamba serikali imekataa kila timu iwe na uwanja huo huo mmoja.
Na yeye alisema amemfuata mai wake kutoka kule.
Yaani hakuna timu itakayoshia kiwanja. Wakitupa hoja hiyo sawa. Na tutahoji pia, maana ule uwanja sio wa Yanga. Tutahoji kwa nini Yanga amepata kipaumbele sisi tunyimwe. Umeelewa vizuri?
Umeelewa? Kwa hiyo hapo ubaya ubwela unakuwa utendi kazi.
Yaani viongozi hawana wanachokifanya. Yaani hawana wanachokifanya. Yaani wanaanza kupoteza focus mapema kabisa nje ya uwanja.
Bwana, tuzungumzie hili kuelekea kwenye hamasa ya Simba Sports Club. Simba wanaonekana wako Iringa na jana wamefika. Lakini pia vile vile shamra shamra zimekuwa nyingi kuelekea Simba Day. Pengine hii ni ukubwa wa Simba pamoja na mashabiki kuipenda timu yao ndiyo ambayo inawafanya Simba inakuwa bora zaidi kwa upande wa mashabiki, kama mlivyowahi kutunukiwa tuzo ya mashabiki bora kwenye michuano ya AFL.
Simba kwenye kuhusu swala la mashabiki sio jambo la kuuliza. Na ile Simba Day ile yani ifanyike siku yoyote, sio weekend. Ndio maana wanaweka Jumatano kwa sababu wanajua kwamba hii timu watu wake ni watu wa mpira. Ule uwanja utajaa tu. Iwe Jumatano, iwe siku yoyote, hata ingekuwa siku ya Idi. Yaani watu wanatoka kuswali Idi, so watapumzika, ule uwanja ungejaa.
Hata ingekuwa siku
Hata ingekuwa siku yoyote unaijua wewe ambayo muhimu, yani jambo lote lazima lifanyike kule, ikiwekwa Simba Day watu watajaa. Watu wanaipenda Simba yao, lakini viongozi masnichi, viongozi wanatuhujumu sisi.
Kivipi hapo?
Yaani ukiachilia uhujumu uchumi, wahujumu wako hadi jeshini. Nyinyi mnaenda kupigana vita, kumbe kuna mmoja wenu pale anatoa taarifa kwa adui. Kila sehemu hapo. Yaani Simba inatutafuna sasa hivi. Pale kuna masnichi katika viongozi. Wenyewe kwa jezi hazijatoka tayari zimevuja. Ripoti ya mwalimu, nataka mchezaji huyu na huyu, tunaona mtu kiongozi mwingine anao ripoti yote. Kwa hiyo anajua tu huyu acha wamchukue huyu, ngoja tu. Sio, umeelewa? Fadlu anataka mlingo, unatuletea zambo. Sijui unaelewa maneno nayokuambia. Kwa hiyo kuna usnichi na kuna biashara ya 10% bado inaendelea sana pale.
Kina nani sasa ambao wanaihujumu timu?
Na asilimia viongozi wao wenyewe wanyoshane kidole, wanajuana.
Kina nani hao?
Yaani wanajuana au wanamjua anayefanya haya. Sasa kila kitu kinakuwa na mwanzo na mwisho. Watu mwisho wa siku watachoka. Watu mwisho wa siku watachoka, na wakishachoka sasa watakuja kutupigia magoti. Bwana 1 2 3 tukaeni chini yaishe, msisusie timu yenu. Wanafikiria kuchagua KMC pale uwanja mdogo ndo uwanja utajaa? Yaani kuchagua KMC kwa sababu unaingia watu 7,000 ndo uwanja utajaa? Wakiingiliwa 5,000 uwanja ujae. Kwa sababu watu wanaona wanatwanga maji kwenye kinu. Tunaenda mbele alafu tunarudi nyuma. Tunaenda mbele tunarudi nyuma. Yaani faili letu lote linakuwa liko wazi. Wewe kutunza jezi haijatoka tayari jezi imevuja. Hasa umekanusha. What if ile jezi ndio inaenda kuwa ile ile? Kesho kutwa tarehe 31. Jezi inaenda kuwa ile ile. Kesho jezi inaenda kuwa ile ile, unazungumza nini?
Ndio hapo tuulizane mimi na wewe.
Mwekezaji mkataba wake ndo mwaka wa kwanza huu. Tayari anaanza kuona madudu kama haya, mwingine atakuja. Yaani hapa anatakiwa achukue tahadhari.
Ni sahihi kabisa. Wana Simba wote tunapongeza kwa sababu ni swala Simba ipo tu. Kiongozi atamaliza muda wake ataondoka. Simba ipo tu. Ushalielewa hilo? Ehe. Hakuna mkanganyiko kwenye Simba yenyewe. Mkanganyiko kwa management yetu kwamba ni mbovu. Kwa sababu wakati wote wanaondoka. Sawa? Pengine nikueleze hicho kitu.
Kwa hiyo nyinyi mna shida na viongozi.
Kabisa. Sio shida na Simba yenyewe. Hatuna shida na Simba Sports Club. Sisi tuna shida na viongozi tuliowachagua kwamba wabovu.
Kama kina nani mnaona ni wabovu?
Ndio wao ninapokuambia viongozi, kwani nani anaanza nani pale juu?
Mohamed Dewji.
Anaanza nani pale juu?
Si Mohamed Dewji?
Wakuchaguliwa anaanza nani pale juu wakuchaguliwa? Mohamed Dewji kwenye bodi bwana. Wakuchaguliwa anaanza nani? Mtaje wewe anaanza nani? Tageni kwani mwenyekiti? Tageni mwenyekiti wa kuchaguliwa huyo huyo.
Murtaza Ali Manara.
Huyo mwenyekiti wa kuchaguliwa na jopo lake la wajumbe. Halifai, limeshindwa kutekeleza majukumu yao. Wameshindwa kutekeleza majukumu yao ndani ya miaka hii minne. Ndio maana tunawapigia kelele. Sisi hatuipigii kelele klabu ya Simba. Klabu ya Simba bado iko moyoni mwetu na tutaisupport Simba kwa njia yoyote ile. Simba itabakia kuwa Simba tu moyoni mwetu. Sawa sawa. Tunaongelea sisi kwa management kwamba wameshindwa. Wakati wao umefika, watu wache.
Bwana, nataka nimalize na hili kwa upande wako.
Hatupepesi macho.
Ameingizwa jipya jingine la Simba Sports Club ni Selemani Mwalimu. Lakini pia vile vile inaonekana ya kwamba Simba Sports Club hao wana dalili ya kwenda kumtambulisha golikipa Yakubu pamoja na Wilson Nangu. Tayari JKT Tanzania wameshawapa mkono wa kwaheri wa thank you wachezaji hao kwa ajili hawatokuwa sehemu ya kikosi cha msimu ujao na wanahusishwa kwenda kujiunga na Simba Sports Club. Kuna faida ambayo Simba mtaenda kuipata dhidi ya wazawa hawa.
Ni faida kubwa kabisa. Nafikiri hata tulifanya interview hapa wiki iliyopita, nilikuambia kwamba katika usajili wa mwaka huu ni bonge la usajili uliofanywa na mwenyewe Mohamed Mo, tajiri, mwenyekiti wa bodi, na kocha Fadlu Davids, mshambuliaji wa zamani wa SuperSport ya South Africa. Usajili ni mkubwa na umelenga sana kwa faida kwa Simba na kuisaidia klabu ya Simba ili kuleta vikombe ndani yetu ya klabu yetu ya Simba. Sawa sawa. Kwa hiyo Wilson Nangu na Yakubu kwanza ni bado vijana wadogo, na umeona.